Hi, welcome to FrancAdemy channel, abbreviated as FRANCADEMY. And within this video, we are going to continue with the Form 3 topic, the first topic of Form 3, which is called the Classification of Living Things, Kingdom Plantae. And we will continue from where we ended in previous lesson. And within this video, we are going to check about the advantages and disadvantages of division Angiospermophyta. So let us start with the advantages of division Angiospermophyta. The first point about the advantages of division Angiospermophyta is that they are source of food for animals, including human being, for example, cassava. They are source of food for animals, including human being, for example, cassava. Cassava, banana plants, onion plant, cabbage, spinach. All of these are used as food. Also grasses, they are used as food for herbivorous animals. Another point is that they are source of medicine. These plants, they are source of medicine. They can be used as source of medicine, which can be used to cure different diseases. For example, moringa plant. For example, neem tree, eucalyptus. For example, eucalyptus. It is a source of medicine for curing influenza. Also, neem tree. It is a source of medicine for curing a lot of disease. Many, many disease can be cured by neem tree. Also, moringa plant is a source of medicine for curing a lot of disease. Ni chanzo cha madawa kwa ajili ya kutibu magonjwa mengi. Pointi nyingine ni kwamba they are source of fibers which are raw materials for textile industry. Inatumika kama chanzo cha nyuzi ambazo hizo nyuzi zinatumika kwa ajili ya viwanda. Inatumika kama malighafi, kama raw materials kwa ajili ya viwanda vya nguo, which are raw materials for textile industries. Kwa mfano cotton, for example, cotton, flax and hemp. These plants, cotton, flax and hemp, they are source of fibers which can be used for textile industries. Another point is that this plant prevent soil erosion. They prevent soil erosion. Angiosperm form ground cover which prevent soil erosion. These plants, angiosperms, they form ground cover which prevent soil erosion. Also, these plants, hii mimea pia, they are source of grasses which can be used in farms for mulching. Ni chanzo, hii mimea ni chanzo cha nyasi ambazo zinaweza zikatumika kwenye mashamba kwa ajili ya kutandazwa kwenye mashamba na hatimaye kuweza kuzuia mimea kuota, kuzuia nyasi kuota mle kwenye shamba. Another point is that some plants in this division making environment attractive. For example, rose, lilies and hibiscus. Mimea, some plants in this division, baadhi ya mimea katika hii division Angiospermophyta inafanya mazingira yawe attractive, inafanya mazingira yavutie, inafanya mazingira yawe attractive. Kwa mfano mimea ya rose, mimea ya lilies na mimea ya hibiscus ni mimea ambayo inatoa maua mazuri, ambayo maua yanapendezesha mazingira, inafanya mazingira yavutie. Also other plants like sunflower inatoa maua ambayo yanafanya mazingira yawe ni ya kuvutia. Another point is that they provide varieties of wood for furniture. Hii mimea inatoa mbao kwa ajili ya ya samani, kutengeneza samani, provide varieties of wood for furniture, for paper and building materials. Inatoa mbao kwa ajili ya kutengeneza samani, furniture, kutengeneza karatasi, lakini pia kutengeneza building materials, kutengeneza material ya ujenzi, kwa mfano kutengeneza madirisha, mfano kutengeneza milango na kadhalika. Another point is that they reduce carbon dioxide from the environment through photosynthesis. Mimea inafanya kazi ya kupunguza hewa ya carbon dioxide kutoka kwenye mazingira kupitia kitendo kinachoitwa photosynthesis. Because photosynthesis consume carbon dioxide. Hiki kitendo cha photosynthesis kinatumia hewa ya carbon dioxide, kina consume hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo kwa kuwa hiki kitendo kina consume hewa ya carbon dioxide, kinafanya kazi ya kupunguza hewa ya carbon dioxide kutoka kwenye mazingira. Remember hewa ya carbon dioxide, remember carbon dioxide is a dangerous gas once will be lot in the environment. When this gas accumulate a lot in the environment, it causes global warming. Hii hewa ya carbon dioxide ikiongezeka sana kwenye uso wa dunia inaweza ikasababisha dunia kuwa na joto, kwa sababu yenyewe ni mojawapo ya greenhouse gas, yani gesi ambazo zinasababisha kuongezeka kwa joto duniani. Hii gesi inafanya ikiwa nyingi inatengeneza layer kama ka blanketi hivi ambako kanazuia joto lisirudi, kwamba joto likishaingia duniani lisiweze kurudi. Jua likipiga likitoa joto, joto huwa linakuja mpaka kwenye uso wa dunia, lakini hilo joto huwa linarudi. Sasa likitaka kurudi kule juu, inakuta kuna hii layer ya carbon dioxide ambayo inazuia hilo joto lisiweze kurudi juu. Kwa hiyo linabaki duniani na kusababisha dunia iweze kuwa ni ya joto. Kwa hiyo hii mimea inasaidia kuipunguza hiyo carbon dioxide na hatimaye inasaidia kuzuia hiyo global warming. Another point is that these plants, they are source of fuel. They are source of fuel. Ni chanzo cha nishati. Hii mimea inatumika kutupatia kuni. These plants, they provide to us firewood which can be used for cooking. Kwa hiyo ni chanzo cha nishati, inatumika kama chanzo cha nishati. Inatumika kutupa firewood, kutupa charcoal, which can be used in cooking. Another point ni kwamba hii mimea they produce oxygen. Angiosperms produce oxygen through photosynthesis, which is important for respiration process. Inasaidia kuzalisha oxygen ambayo ni muhimu kwa ajili ya kitendo cha respiration, kitendo cha uunguzaji wa chakula na kutupa, ili kusudi tuweze kupata nishati. And point number, let us move to disadvantages of angiosperms. Remember that there are a lot of advantages, but here we have mentioned some of advantages. So you can add other advantages of angiosperms. There are a lot of advantages. Here we have mentioned some of the advantages of angiosperms. So let us continue to another part, which is called the disadvantages of angiosperms. Some angiosperms are poisonous. Baadhi ya angiosperms ni sumu. For example, Datura stramonium, which is also called the thorny apple, and Nerium oleander. These plants, Datura stramonium, thorny apple, and Nerium oleander, are poisonous. When eaten by human and other animals may cause death. Hii mimea ni sumu. Ni sumu. Iwapo italiwa na binadamu na wanyama wengine inaweza ikasababisha kifo. Another point about disadvantages of angiosperm is that drug from angiosperm can be dangerous if abused. For example, tobacco, marijuana and cocaine. Mimea hii Inatoa madawa, drug from angiosperms. Madawa kutoka kwenye hii mimea ya angiosperms inaweza ikawa ni hatari iwapo itatumika ndivyo sivyo. Kwa mfano tumbaku, kwa mfano marijuana na cocaine ni hatari, ni mimea ambayo ni hatari. Iwapo itatumika ndivyo sivyo, itakuwa abused. Ukitumia kama madawa ya kulevya, hii mimea ni chanzo cha madawa ya kulevya ambayo ni hatari. Mtu ana alafu marijuana pamoja na cocaine, mimea ambayo ni hatari, ambayo ni chanzo cha madawa ya kulevya. Another disadvantages of angiosperms is that they are, for example, star grass are weed plants which compete with food crop, leading to reduction of crop yield. Baadhi ya mimea ni weeds, ni magugu. Kwa mfano star grass, ni magugu ambayo yanashindana na mimea ya chakula. Iwapo utakuwa umepanda mimea yako ya chakula, utakuta hizi star grass zinaota kwenye hayo mazao yako. Kwa hiyo unakuta hizi weeds hizi, hayo magugu yanashindana na mimea uliyoipanda. Kwa hatimaye unakuta mimea yako inazofika, unavuna mazao kidogo, unavuna low yield. Others are parasite on other plant species. For example, Cassytha filiformis is a parasitic weed in crops such as mangoes, orange and a cashew tree, and they cause serious crop reduction. Another is Striga. Mfano mwingine ni Striga species, the witch weed, which are parasite on millet, sorghum and maize. Hii ni mifano ya mimea ambayo ni magugu ambayo yanasumbua katika mashamba mbalimbali, mashamba ya millet, sorghum na maize. Angiospermophyta is that some aquatic angiosperms such as water hyacinth can colonize water bodies and affect ecosystem as well as hindering fishing and boating activities. Unaona, baadhi ya mimea kwa mfano kama vile mimea ya majini ambayo inaitwa water hyacinth inafanya colonization kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo unakuta ina affect ikiota sana kwenye maji, inaota, yani inajipenda, inaota kiasi kwamba inaathiri viumbe vingine visiweze kusurvive. Kwa hiyo disadvantage hii unaweza kuiweka hivi kwamba ina affect ecosystem kwenye maji, affect water ecosystem. For example, hyacinth inaathiri ecosystem ya kwenye maji. Kwa hiyo katika hii video tutaishia hapo. Kwa hiyo naomba ufanye haya maswali. Ukishamaliza kuyafanya, naomba usahau subscribe kwenye channel hii FRANCADEMY ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.